Kipindi unaambiwa wakati ni ukuta, haina maana ujenge ukuta mrefu ukiamini unaenda na muda. Unaitizama Gossip Unlocked GOSSIP sehemu yote ambapo umechili sasa hivi. Moja kati ya TV yako pendwa Zari the Boss Lady pia anaenjoy kuitizama ni Gossip Unlocked, lakini pia ana feel happy kuwa karibu na wanafamilia wa Chama la Wana leo asubuhi mapema kabisa, na nilisema pia kwamba naamini mwezi huu mpaka uishe Zari the Boss Lady utakuwa umetunyosha kinoma noma, na moja kati ya sehemu salama kabisa ya wewe kuweza kutojutia kwa kukutana na info za The Boss Lady basi ni Gossip Unlocked. Kwengine kote utakuwa unapoteza time tu, lakini ukweli wa mambo ni kwamba Gossip Unlocked tulikupromise kwamba hautokosa chochote kizuri kutoka kwa The Boss Lady, lakini kama kuna mabaya yatatokea basi inshallah tutaishi nayo kwa sababu yatakuwa yametokea, lakini tunatamani uweze tu kukutana na mambo mazuri ambayo Zari the Boss Lady amekuwa akiyafanya. Lakini leo sasa amekuja na zito. Nimeamka tu asubuhi nikawa nimekutana na mzigo huu hapa, na moja kati ya kitu ambacho mimi nilikizungumza, nimeshtuka pia na relate baadhi ya caption ambazo mwezi huu pia Zari the Boss Lady amekuwa akifanya hivyo. Unajua leo naweza nawezekana kabisa nikahesabu kwamba ni siku takriban kama 20 na kitu hivi mfululizo, nikiamka tu asubuhi lazima nikutane na Zari the Boss Lady amefunguka jambo lake, na that's why nikasema kwamba naamini huu mwezi mpaka uishe tutakuwa tumenyooka. Zari mwenyewe anaelewa kwamba tunanyooka, lakini sitatamani mwanafamilia wa Gossip Unlocked ukose chochote kutoka kwa The Boss Lady. Yani akidropisha si tunadropisha pia. So wewe cha kufanya kwa karibu na Gossip Unlocked, hakuna chochote ambacho kitaendelea kuhusiana na mama yetu kutokea SA South Africa eti ukakikosa, labda tu uamue na uamue kuwa mbali na Chama la Wana. Leo ana ujumbe na ana majibu pia kwa mahasimu. Najua kuna wanangu au kuna pages tofauti tofauti ambazo wamekuwa wakimdiss mara nyingi na amekuwa hana muda wa kuwajibu mara nyingi. Yani majibu ya Zari huwa anaenjoy sana na relate tu na kila fulani, alafu sio mbaya, najua ni kitu gani ambacho kinaendelea au vipi bwana? Become more aware of what is really worth your energy au vipi bwana? Zari the Boss Lady kutokea SA leo anawajibu mahasimu wake na ndugu zangu ambao mmekuwa mnaamini kwamba, lakini leo niseme tu kwamba mimi niachane na mambo ya mahasimu na nini, lakini hii naileta kwako wewe ambaye kuna moja kati ya kitu ambacho nilikipenda, nafikiri ni dada yangu kama sio Rose Joel uliniandikia pia, kwa sababu mimi na tabia na napenda sana kupitia maoni na comment za wadau wa Gossip Unlocked hapo down. Wewe pia unaweza kuniandikia maoni yako hapo chini, sehemu imeandikwa comment, click patafunguka, then niandikie chochote ambacho una feel special kinachohusiana na The Boss Lady. Moja kati ya kitu ambacho niliandikia dadangu pia Rose Joel ni kwamba ulisema kwamba wewe umefanikiwa at least kwenye maisha kupambana kama Zari the Boss Lady, na kwa asilimia fulani umeanza kufikia mafanikio, though haujafanikiwa kama yeye ambavyo amefanikiwa. Nilienjoy sana kukutana na ujumbe wako wa aina hiyo. That's why pia Gossip Unlocked na sisi tumekuwa tunafanya hivi na tunapenda kuona yale mazuri ambayo yanaandika Zari the Boss Lady yanaweza kumjenga mtu pia sisi tukakusogezea, na hii nimekuwa naifanya hivi mara nyingi. God akini bless, Mwenyezi Mungu akinitia nguvu nitafanya hivi mara nyingi sana. So wewe cha msingi kuwa karibu tuna Gossip Unlocked, neno Zari utaliona mara nyingi hapa, lakini mara nyingi tunatamani kujengana na si kubomoana. Leo Zari amefunguka kupitia Insta story yake asubuhi mapema kabisa, kwa sababu mimi niko nayo karibu, so nikawa nimepata wepesi wa kuona hiki kitu kuwa kwanza inatupasa tuwe makini sana na vitu vinavyochukua energy. Sijui tunaelewana ndugu zangu, na moja kati ya kitu ambacho nimekizungumza pia ni hii ambayo nimeongea kwamba nilikutana na dadangu hapo, alizungumza kwamba kwa asilimia kadhaa umejitahidi kufukunyuka, kupambana, kumfikia angalau The Boss Lady, unafuata misingi. That's why unapenda kumfuatilia kwa sababu ni mwanamke mwenzako na anakufundisha baadhi ya vitu. So hiyo nimeipenda. Sasa chukua na hii pia kwamba inatupasa tuwe makini sana na vitu vinavyochukua energy, lakini pia nguvu zetu, energy yetu, nguvu zetu inatubidi tuzitumie sehemu salama na sahihi. Bwana, sijui tumeelewana hapa au nirudie wanangu? Maanake unajua tumetofautiana pia. So Kama unatamani nirudie, naweza nikaishi nayo tena once again, one more time, au vipi? Amefunguka The Boss Lady kuwa inatupasa tuwe makini sana na vitu vinavyochukua energy yetu, nguvu yetu, inatubidi tuzitumie sehemu salama na sahihi. Sasa wewe tumia nguvu nyingi halafu unapoteza tu, ndugu yangu. Unajua kuna vitu vingi vya kupoteza time, wakati kuna michongo kibao ya kutumia nguvu nyingi halafu ikakuingizia hela na isikupotezee time. Yani as unatumia nguvu nyingi sana kuyalinda mahusiano ambayo hayana muda na wewe, alafu unasahau hata kufanya michongo ya pesa. Hili mimi nilijua ndo jibu la Zari. Sema nini, mzunguko umekuwa mrefu sana, ila ishi nalo hilo kama mwanafamilia wa Gossip Unlocked, na ni moja kati ya kitu ambacho kitakujenga sana kwenye kipaza sauti hiki cha Gossip Unlocked sasa hivi kutokea Samia Land Tanzania. Mimi wananiita Samba, nakiachia sasa hivi, lakini dakika chache zinazokuja tu nitarudi hapo, kwa sababu nina jambo zito pia ambalo wewe unatakiwa kulifahamu, na ni habari pia kali na zito kutokea hapa hapa Gossip Unlocked. So make sure pia upo connected. Naitwa Samba.